Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari zetu. Leo tumejikita hasa hasa katika nishati ya mafuta, ambapo unafahamu ya kwamba kwa sasa kumeibuka sekeseke jipya nchini, ikiwa ni kufuatia uhaba ama ukosefu wa mafuta nchini, kitendo ambacho kimekuwa kikisababisha wananchi kuteseka kuyapata mafuta, huku katika maeneo mbalimbali mafuta yakionekana kuwa yamepanda bei sana, ambapo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumeonekana kuzuka picha mbalimbali na video zikionyesha jinsi ambavyo wananchi wanahangaika kuyapata mafuta, hasa katika maeneo mengine wananchi wanaonekana kupanga foreni kwa muda mrefu wakisubiri kupatiwa huduma ya mafuta katika vituo mbalimbali vya mafuta. Lakini pia picha zingine pamoja na video zingine zikionyesha jinsi ambavyo wananchi wanatoka sehemu moja kwenda umbali mrefu sana ikiwa ni kwenda kutafuta mafuta. Sasa jambo hili la uhaba wa mafuta na wananchi kuteseka kuyapata mafuta, huku katika maeneo mbalimbali mafuta yakionekana kuwa yamepanda bei sana. Wanasiasa mbalimbali hususan wanasiasa wa vyama pinzani wamekuwa wakilivaa jambo hili na kuuliza maswali mengi sana na mazito kuhusiana na suala zima la uhaba wa mafuta. Wengine walionekana kumvagaa aliyewahi kuwa waziri wa nishati January Makamba, ambaye muda mchache alihamishwa Wizara ya Nishati na kupelekwa Wizara ya Mambo ya Nje. Sasa kabla hajahamishwa, sekeseke ama changamoto ya uhaba wa mafuta ilianza muda mchache kabla hajahamishwa, akiwa bado ni waziri wa nishati, na wanasiasa wengi walionekana kumvaa sana January Makamba. Sasa hivi ameondolewa katika nafasi hiyo ya nishati na sasa yupo katika nafasi ya mambo ya nje. Lakini bado leo kunayo habari inayomhusu January Makamba ambayo ndiyo nataka tuiangazie hapa katika habari hii, kwa sababu unafahamu ya kwamba kabla hajaondoka katika Wizara ya Nishati, basi changamoto hii ilianza kabla ya yeye kuondoka. Kuna mambo mengi sana makubwa na mazito ambayo yamezungumzwa na Kigogo 2014, ambapo unafahamu ya kwamba Kigogo 2014 kwa sasa ni mdau mkubwa wa serikali ya sasa, ambapo ni serikali ya Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan. Kigogo ni mdau mkubwa wa anachokifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika awamu hii. Unamfahamu Kigogo ni mtu wa aina gani, na unafahamu Kigogo yeye katika hoja ama maoni ama mapendekezo ambayo mara nyingi amekuwa akiyatoa, unajua kabisa Kigogo ni mtu wa aina gani. So sitaki kukufafanulia kwamba Kigogo ni nani, maana ni matumaini yangu makubwa ya kwamba kila mmoja anamfahamu Kigogo ni nani, japo hajawahi kuonekana kwa sura. Sasa leo Kigogo ametoa maoni yake kuhusiana na January Makamba. Amemzungumzia January Makamba na ishu nzima ya uhaba wa mafuta ambayo inalitesa ama inawatesa wananchi kwa sasa katika nchi ya Tanzania. Kigogo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ambao unafahamika kwa jina la siku hizi kama Kigogo Media Inc, ambapo hapo awali ilikuwa inafahamika kwa jina la Kigogo 2014, baadaye ikabadilishwa jina na kuwa Kigogo Media Inc. Yeye ametoa maoni yake. Nataka nikusomee maoni ya Kigogo kuhusiana na January Makamba. Vile vile tutamgusia mkurugenzi wa EWURA kwa uchache sana, ila tutajikita kwa January Makamba. Tutaangalia maoni aliyoyatoa Kigogo kuhusiana na January Makamba na ishu nzima ya ukosefu wa mafuta, lakini pia utapata nafasi, ndugu mtazamaji, ya kutoa maoni yako kuhusiana na ambacho Kigogo amekizungumza ama maoni ambayo Kigogo ameyazungumza. Na hii si rasmi, ila tunaangazia maoni ya Kigogo aliyoyatoa kuhusiana na uhaba wa mafuta. Vile vile aliyewahi kuwa waziri wa nishati ama katika eneo hilo la nishati, ambapo kwa sasa unafahamu ya kwamba kumeibuka sekeseke la uhaba wa mafuta nchini. Sasa basi, hebu nikusomee ninukuu maoni ya Kigogo kuhusiana na ambacho kinaendelea nchini, vile vile January Makamba. Kigogo anasema, na mnukuu hapa, ninakusomea alichokiandika kupitia katika ukurasa wake huo wa Twitter. Anasema, mafuta kweli hamna, kuna vituo vichache tu ambavyo vilibahatika kuwa na mafuta, lakini hili swala tumekwisha liripoti kwenye mamlaka husika na wanalifanyia kazi. Kwa watumiaji wa vyombo vya moto, tunaomba kwa muda huu msiongeze nauli, tusije tukaumiza wananchi wenzetu, amesema Agatha Mhaiki Dasi Njombe. Hivyo Kigogo ameanza kutoa maoni yake kwa kunukuu kauli ya Agatha Mhaiki ambaye ni dasi wa Njombe. Sasa Kigogo ameendelea kutoa maoni yake kwa kusema, hii ni kauli ya katibu tawala wilaya ya Njombe kuhusu uhaba wa mafuta na jinsi watu wanavyoteseka huko Njombe kusaka mafuta. January Makamba na Dr. James Andilile ndio chanzo cha hali hii na wamelisababishia taifa matatizo makubwa sana kwa sababu ya ulaji rushwa wao uliokubuhu, na kiuhalisia hawakutakiwa kuwa kwenye ofisi za umma sasa. Walipaswa kuwa jela au wamefukuzwa kabisa kwenye utumishi wa umma. Watu hawa ni hatari sana na kwa hali ya kawaida walitakiwa kuwa jela kwa matendo yao ambayo ni zaidi ya na kwa hili taifa. Hayo ni maneno ya Kigogo mwenyewe ambayo mimi ninayanukuu, na baadaye nitataka utoe maoni yako kuhusiana na ambayo ameandika Kigogo ama ambayo ameyasema Kigogo. Useme ya kwamba je, alichokisema Kigogo ni sahihi ama sio sahihi na kinapaswa kuungwa mkono au hakipaswi kuungwa mkono, kwa sababu unafahamu ya kwamba January Makamba ni kiongozi katika taifa hili na amewahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali. Hivyo isingekuwa vyema zaidi yeye kupata tuhuma nzito kiasi hiki. Kigogo ameendelea kwa kusema January Makamba alishawishi uteuzi wa Dr. Andilile kwenda EWURA na Maharage kwenda TANESCO ikiwa ni mkakati wa uzi na kukwapua mamilioni ya fedha, na alifanikiwa sana kwa kipindi kifupi alichokuwa waziri wa nishati na kupokea rushwa kubwa kubwa kiasi cha kutisha mno kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Jumuiya ya kimataifa tunaendelea kuwaambia na kuwasihi kuwa January Makamba ni waziri wa mambo ya nje. January Makamba kalitumbukiza taifa hili kwenye matatizo makubwa sana kwa kuwa aliendekeza kupokea rushwa na kusahau kuwa anakuja kuvuruga mfumo wa kuagiza mafuta nchini, na haya sasa ni matokeo ya matendo yake. Dr. Andilile kama mkurugenzi wa EWURA anatoka hadharani bila haya na kutetea bosi wake wa zamani na kusema mafuta yako mengi sana. Yako wapi? Kungekuwa na mafuta mengi wa Tanzania wangekuwa wanahangaika. Hivi kwa nini mnawafanya Watanzania ni wajinga kiasi hicho? Na mbaya zaidi, tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023 EWURA wanatangaza bei mpya ya mafuta na yamepanda tena. Mamlaka husika, huyu mkurugenzi wa EWURA hafai kuendelea kukalia hicho kiti, atafutiwe kazi nyingine au astaafishwe kwa manufaa ya umma, kwa sababu ni tatizo na mpokea rushwa kama alivyokuwa waziri wake January Makamba. Tunaosema Doto Biteko una kazi sana kwenye hii wizara, hii ndio ilikuwa maana yake, lakini wewe bado unajichekesha chekesha kwenye makamera badala ya kuanza kushughulikia matatizo haya. Usipoangalia utaishia kuwa waziri wa nishati wa hovyo sana kuwahi kutokea, kwa kuwa kuna kila dalili hizi changamoto zitakuzidi kimo na zitakwenda kukufanya uonekane una uwezo wa kawaida sana kuliko kelele unazopigiwa na wafanya propaganda wako, wakiwemo wakina Hashimu na Ramadhani wa huko TISS. Hayo ndiyo yamekuwa maoni ya Kigogo 2014 ama Kigogo Media Inc kufuatia uhaba wa mafuta. Vilevile waziri wa zamani wa nishati ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya nje January Makamba. Sasa kuhusiana na maoni haya ya Kigogo, mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje? Nafasi ni yako, uwanja ni wako kutoa maoni yako kwamba January Makamba Kigogo 2014 alichokifanya ama alichokitoa ikiwa ni sehemu ya maoni yake, je, yuko sahihi ama hayuko sahihi? Kwa sababu unafahamu ya kwamba kila mmoja ni haki yake kutoa maoni yake kulingana na katiba inavyoeleza. Hivyo Kigogo ametumia uhuru wake kikatiba kutoa maoni yake kufuatia uhaba wa mafuta nchini. Vile vile waziri wa zamani wa nishati January Makamba. Uwanja ni wako, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, na asante sana kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine.